Fadhumo anajiunga na shule nzuri ya upili. Amepelekwa na babake mjini na kumnunulia kila anachohitaji. Wanaagana baada ya Fadhumo kumsisitizia atatia bidii na kufaulu. Babake anamuaga akisema anarudi kwa raha akijua atatia bidii kwa ajili yake mwenyewe na familia. Yanaondokea kuwa maneno ya mwisho ya babake. Wanapanga akae kwa binamu ya babake mjini kupunguza gharama. Mwishoni mwa muhula wa tatu, babake anaaga kwa ajali. Kabla ya mwaka wa pili kufika katikati, mamake naye anaaga. Fadhumo anatamatisha muhula wa pili tu. Anaacha shule kuwa mlezi wa duguze kama Mwanambee. Anatafuta jamaa wa kumsaidia. Mjombake anakubali kumlipia kakake karo. Jamaa mwingine anataka kumsaidia ila Fadhumo awe kimanda wake, lakini anakataa. Anaolewa na Adan ambaye anaahidi kuwakimu duguze. Anajiahidi kuwa atatamatisha masomo siku moja. Baada ya miaka 6 anajaliwa wana watatu na kuona haja ya kurejelea masomoni. Anamkumbusha Adan ahadi yake kumsaidia kusoma. Kiu yake ya elimu iko juu sana. Adan alidhani ni utoto tu na anampenda mkewe ambaye anampa furaha katika maisha. Yuko tayari kumtimizia. Anapata mwalimu wa kumfundisha nyumbani bila kuchelewa. Anafanya mtihani na kupata alama ya cha kuondolewa. Anajiunga na koleji ya kufunza watoto wadogo. Anapata stashahada na kupata kibarua cha kufundisha. Anaazimia kusomea stashahada. Watu wanaanza kumtia maneno kuwa mkewe hafai kusoma wala kwenda kazini. Anayemudhi zaidi ni mjomba anayetuma ujumbe kuwa anataka kumwona. Anapoenda anamwambia kwamba mambo ya mkewe kusoma hataki kuyasikia, kwani atakuwa mjeuri na huenda akamtoroka na hao walimu wake au wanafunzi wenzake. Anampenda na kumheshimu mjomba, lakini hili hawezi kuliridhia. Anajua mkewe hana nia mbaya na yuko tayari kumsomesha hadi alipe ahadi aliyotoa, si ndio? Kwa hivyo tuko pale, anajua mkewe hana nia mbaya na yuko tayari kumsomesha hadi atakapo. Anamtazama mjomba kwa huruma na kuondoka akijua uamuzi wake wapi, upale kwenye moyo.